Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuwa tena na moyo wa shukurani mbele za Mungu kwa sababu ni yeye alipenda tufike siku ya leo. Isingelikuwa yeye kama sisi hatupo na kama tukusanyike, lakini sababu ya upendo wake ametukusanya akatupatanisha pamoja na Mungu Baba, akatupatanisha na sisi kwa sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo mafundisho yetu ni mashauri tu, na tutaipata katika barua ya pili ya Paulo aliyoandikia Wakorinto. Sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 17. Ni neno kila siku tunalisikia, tunapenda tu tukumbushane juu ya jambo fulani linakuwa hapo. Basi acha tusome kwa jina la Yesu. Hivi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Maneno ya zamani yamepita, na tazama maneno yote yamekuwa mapya. Tusome barua ya Paulo kwa Waefeso sura yake ya 4, sura yake ni ya 4, Wagalatia, Waefeso 4 25 na 26, kisha tunaruka 32. Tusome kwa jina la Yesu. Niko mu Waefeso, mu kitabu cha Waefeso. Kwa hivi muondoshe uongo, museme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana sisi ni viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mukasirike wala musifanye zambi, jua lisishuke na uchungu wenu haujakwisha bado. 3:2 inasema, muonyeshe mema ninyi kwa ninyi, muwe wenye huruma, mkisameheana kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Ni neno la Bwana. Kichwa cha neno yetu nilichagua, nilisema neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha mtu. Neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha mtu. Mtu, wakati Biblia inasema mtu, inasema mwanaume au mwanamke, inasema mtumishi wala mjakazi, inasema kijana au msichana. Mtu. Mtu katika Biblia maana yake inasema ile hisia mbili ya kiume na kike, ile inasema juu ya mtu. Sasa neno la Mungu linasema hivi, kama mtu akiwa ndani ya Kristo, kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye anakuwa kiumbe kipya, na maneno ya zamani yamepita, sasa ya mpya njo inakuwa ndani. Mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu ameumbika, Mungu amemuumba. Wakati Mungu anaumba, anaumba mtu kwa mfano wake, akaumba mume na mke wakaumbika. Biblia ndio zinasema. Ndio kusema mume na mke wakaumbika. Sasa ule mume na mke njo tuko tunataka semea leo. Ule mtu.
Baada ya zambi ya wazazi wetu wa kwanza kutokutii, Biblia inaonesha namna gani Mungu alitafuta njia ya kusaidia na kuokoa mwanadamu, lakini haikuwezekana sababu yule mwanadamu mwenye Mungu alikuwa anatumikisha naye alikuwa anatenda zambi na vyote vinabakilia kule, kama ni zambi ni zambi tu. Lakini alipoona ya kuwa inampendeza yule mtu sasa akuwe na ile mfano yake ya utakaso ya utakatifu, ye peke akasema katika kitabu cha Nabii Isaya, mi peke nitashuka nende nikomboe mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akashuka. Huyu Yesu ni Mungu kweli kweli, ni Mungu 100%. Na wakati huyu Yesu alikuja akatufundisha, akatufanya kuwa wanafunzi, na akasema tufuate nyayo zake, sababu yeye ni nuru na sie tuangazie ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni chumvi, akasema tukue na maneno mazuri yenye yanaweza acha wengine wanakuja kwake. Na neno la Mungu na neno la Yesu, Yesu Kristo ni neno la uzima. Sasa lile neno la uzima likakuwa ndani yako, katika utu wako wa ndani. Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Yesu, neno la Mungu likekaa ndani yangu, likekaa ndani yako, ndani ya utu wa ndani, ndani ya ile nafsi. Biblia, neno la Mungu inasema una uzima. Na wakati unakuwa na uzima, haiko uzima wa miaka fulani, lakini unakuwa na uzima, uzima wa milele. Na wakati unakuwa na ile uzima wa milele, wakati wowote unapotembea, wakati wowote unapolala, wakati wowote unapofanya kazi, Yesu au neno linakuwa ndani mwako, wewe unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati unakuwa kiumbe kipya, wakati neno la Yesu liko ndani yangu, ndani yako, Biblia inasema hivi, katika kinywa changu munatoka tu ndani maneno mazuri ya kubariki wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama Yesu iko ndani yangu, kama Yesu iko ndani yako, kitu kitatoka ndani ni baraka, ni maneno mazuri, maneno ya kujenga mwenye iko na kusikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kwa maana Biblia inasema sisi kama vile Wakristo wapendwa, wachaguliwa, watakatifu wa Mungu, tutembee vizuri katika huyu ulimwengu. Juu tunapotembea vizuri, watu wanapotuona, watu wanapotusikia, nao watatamani kukuja kwa Yesu. Lakini wakati yenye unaweza kuwa uko Mkristo wa jina, kunakuwa Mkristo wa jina, kuwa Mkristo wa jina na kuwa Mkristo mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tusikuwe Wakristo wa jina, tukuwe Wakristo wanafunzi wa Yesu. Njoko maana mule mu kitabu cha Waefeso pale kwa ile mstari wake wa ile sura ya 4, ile mstari wake wa 25, ile mstari nasema hivi, aseme muondoshe uongo. Kila Mkristo mwenye Yesu Kristo iko ndani ya maisha, ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, lazima aondoshe nini?
Uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Aondoshe uongo, aseme kweli yeye na jirani wake. Amwambie kweli. Ingawa kweli inaweza acha unateseka au unakosa poste yako, unakosa huduma yako, lakini ukasema kweli, ile kweli itakufanya huru ingawa utateseka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ingawa utateseka, ingawa na mimi nitateseka, lakini nikasema kweli. Juu nikasema kweli watu watanichukia. Sasa sitapendeza watu kisha niache Mungu. Si ni vile? Njoko maana Mkristo mwenye iko na neno la Mungu ndani mwake lazima atoshe uongo ndani ya moyo wake. Ndani ya moyo wake atie ndani kweli. Sababu uongo ni hali yetu ya zamani. Tulikuwa tunasemaka uongo. Lakini sasa wakati tunaamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wetu, sababu Yesu ni kweli na ni haki, lazima tutembee katika kweli. Kila mtu na mwenzake amwambie nini? Amwambie kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana Biblia inasema, kwa maana sisi tuko viungo, kila mtu kiungo cha mwenzake, ili tujenge nini? Mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tuko viungo vya mwili wa Kristo. Njoo kusema wakati mimi na wewe tunakuwa viungo vya Kristo, lazima tusemezane kweli. Sababu uongo ni matendo ya kale. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapofanya vile, tunapotembea vile katika umoja, katika kweli, kila mtu na mwenzake. Lakini mara na mara tunavala mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunavala mwili. Ndugu yangu Lebenge anaweza kunikwaza mimi nakasirika, au yeye ananikwaza mimi nakasirika. Biblia neno la Mungu inasema kama neno la uzima liko ndani yangu na liko ndani yake, ile kasirani haitafika magharibi na yeye hayatosha na mimi siyatosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile makasirani tunaanza asubuhi, kasirani. Jo, Biblia inaturuhusu tukasirike. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaturuhusu tukasirike, lakini hasira yetu tufanye nini? Isifike magharibi, jua lisiende shuka kule na hasira yako na ingali na hasira yangu ingali. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nitafanya nini, utafanya nini? Tulikorogana asubuhi, mchana yote hatusemezane, magharibi yote hatusemezane. Lakini ile wakati ya magharibi inafaa nitafute ndugu yangu Lebenge. Bwana Yesu atusaidie sana. Naambia Lebenge unisamehe. Vile vyenyewe ilipita mchana vraiment sijui kama ni nini, lakini pamoja na hiyo unisamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu na Lebenge iko na neno la Mungu ndani mwake, atafanya nini? Atanisamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini katikati yetu kuko watu wanakuwa na hasira ya juma mzima, hasira ya mwezi, hasira ya mwaka, hasira ya miaka, na tuko tu pamoja tunamega mkate wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Si tuko basi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama tunakuwa vile, tujikaze Yesu asikuye na hasira ngani ndani ya moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima utengeneze maisha yako, sababu anasema atakuya kama vile mwizi. Sasa ase tukeshe, tukue tayari kila saa na kila dakika, anaweza akajitokeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaweza akajitokeza. Kwa mfano moya mzuri sana, hapa mubiro niliweza kupokea dada moya, ni mama, tulimuzika hapa juzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapale kwa mama Faida.
Alikuja mubiro. Sasa alikuja mubiro akanambia anakiwa kutengeneza. Nikamwambia unakia tengeneza nini? Akanielezea mambo. Nikasikia mimi nachanganyikiwa. Nikamwambia andika hiyo kwa karatasi. Andika, akaandika kwa karatasi. Sasa aliandika kwa karatasi, nikasema okay. Nikamuuliza uliza, kanambia bo hakuna probleme, lakini magonjwa iko nayo ni magonjwa ya cirrhosis. Okay. Nikamwombea, nikamwambia afuate dawa, na akasema anapenda abatiziwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Asali batizwa ku ministere, sasa anapenda abatiziwe mu Hermon. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakukupita posho mbili, ule dada akakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haoni kama huyu dada iko na neema. Njoko maana Yesu anasema seme makahaba watatutanguliaka mbinguni. Kule mbinguni bamwa tutashangaaka. Wale wetu tuko tunawaza hawatafika, wanafika. Wale wenye tuko tunawaza watafika, hawafiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Njoko maana Biblia inasema ukasirike, lakini isifike magharibi na ungali na hasira yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo au neno la Mungu linatuambia hivi, yeye aliyekuwa naiba asiibe tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Asiibe tena, lakini afanye kazi kwa mikono yake mwenyewe, afanye kazi njema. Anapofanya kazi njema na apate kitu ya kugawia wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatuambia hivi, wizi ulikuwa wakati Yesu haingia ndani. Si ni vile? Wakati hatuyapata neno tulikuwa wamwizi. Lakini sasa wakati tunapata neno, neno linatufanya kuwa watu wazima, tusiibe tena. Aseme hatutaiba, lakini tutaanza fanya kazi kwa mikono yetu. Na hii kazi ya mikono Mungu ataibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoibariki ile kazi ya mikono, usikule peke yako. Mwenye anakuwa na hitaji anakuya, unamupatia kwa ile pesa yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukasoma vizuri pale kwa 28 inakwambia yeye aliyeiba asiibe tena, lakini zaidi atumike akifanya kazi njema kwa mikono yake, na awe na kitu cha kugawia mwenye kuhitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe Mungu anakubariki, makuta yote unaitia mu projet zako, mtu anakuya na hitaji yake, unamwambia hapana, mimi nenda ona mache Bulaya. Na kitu iko na hitaji, simpatie kwa zile pesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Zile pesa wakati Yesu anaweza kuya, zile pesa za unaweka, nani atazikulaka? Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye atazikulaka tena atazikulaka mubaya, sababu hakuzichokea. Atazikula mubaya, na wewe uko kwenye uko wenda hakujiwekea hazina mbinguni. Na hiyo siku ya parapanda itakuwa kulia na kusaga meno. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ingine, Mkristo mwenye iko na roho wa Mungu ndani mwake, mwenye iko na neno la Mungu ndani mwake, Biblia inasema mkinywa yake hamwezi toka masemo maovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Iko ananisaidia kule. Sawa sawa kabisa. Neno lote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo njema la kufaa kwa mwenye kuhitaji, ili awape neema wale wanaokusikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukusema chemuchemu ni ulizo. Eske chemuchemu moja inaweza tosha maji machungu na maji matamu? Biblia inasema pana. Sasa wewe uko chemuchemu, neno la uzima liko ndani mwako, sababu gani unasema maneno maovu?
Sababu gani unasema maneno mabaya? Sababu gani mimi nasema maneno mabaya? Maanake nikisema maneno mabaya, Kristo haiko ndani mwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Pale nitakuwa Mkristo wa jina, mimi sitakuwa Mkristo mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kusema mimi na wewe tujikaze katika vinywa vyetu musitoke ndani maneno maovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Musitoke maneno maovu katika kinywa chako, katika kinywa changu tutoshe maneno ya kubariki wenzetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme yale maneno yatasaidia kujenga kama inavyohitajiwa na kuwapa neema wale wanaotusikia. Itawapa neema. Ile neema yenye itawapatia ni wale wanakuwa nje. Ile neema ya Goligota inawaleta kanisani. Wanakuwa wadada zetu, wanakuwa wakaka zetu kwa safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Biblia inasema tusione vitu ya ulimwengu huu, lakini akili zetu tuzioneshe wapi? Mbinguni. Kwenye Yesu iko na sie tutakuwa kule wakati tutakuwa washindi, tunaposhinda hii ziki, tunaposhinda ulimwengu huu. Biblia pale kwa 30 nasema wala msihuzunishe Roho ya Mungu, sababu ndani yake mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu wakati anaenda anasema hivi, sitawaacha yatima, nitatuma mtu mwenye atakuwa anawasaidia, nitatuma msaidia, na ule msaidia atakuwa anawafundisha kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ule Roho wa kweli atatufundisha kweli, ili na sisi tulikuwa tunasema nini? Kweli. Tunaposema kweli, tunaleta utukufu kwa nani? Kwa Mungu, sababu sisi ni wafuasi, sisi ni wandugu na wadada wa Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuhuzunisha ule roho ni nini? Kumhuzunisha ni kutia maneno machungu ndani ya moyo wako, ni kutia maneno isiyofaa ndani ya moyo wako, ni kutia hasira kasirani ndani ya moyo wako, ni kutia chuki ndani ya moyo wako. Pale unahuzunisha nani? Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anafanya namna yake yote juu hawezi wakia fasi ya buchafu. Atakuacha kwanza, unaendelea na buchafu yako. Wakati yenyewe unaweza zamiri za kutengeneza, anarudi. Bwana Yesu atusaidie sana, sababu ni ahadi na Mungu ni mwaminifu. Anapokuambia nitakuwa na weye milele, hawezi kukuachilia. Ni wewe sasa kujiuliza, sababu unavala mwili. Msalaba ya Yesu iko pale, lazima msalaba ya Yesu unaikimbilia, unaiamini. Uwezo wa msalaba itakufanya kuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema hivi, uchungu wote na hasira yote na kelele na matukano yaondoshwe na kila namna ya ubaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Si vyepesi wapendwa, si vyepesi. Juu mtu anaweza kupiga jeto hapa, anakupiga luneno hapa, lwe luneno lunacha hausinzie. Sasa inakubidi ualike nguvu ya msalaba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuiondosha haiko kwepesi, haiko kwepesi. Mtumishi wa Mungu anasema hivi, wakati ninataka tenda mema, mabaya yanatangulia. Ni nani ataniokoa na huyu mwili wa dhambi? Nani? Juu hii mwili tunavala ni dhambi.
Hii mwili ni zambi. Hii mwili inatukosesha vya mingi sana. Sasa kusema ufanane Kristo, kusema Kristo akae ndani mwako na neno lake likae ndani mwake, hakika lazima ujue kuchukua msalaba. Sababu haiko vyepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko vyepesi, na mie na wewe si vyepesi, lakini huyu Mungu anaweza tuwezesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati tunatia matumaini yetu kwake, wakati tunamtegemea, sababu anasema hivi, mimi nilishinda na nyinyi mtafanya nini? Mtashinda. Ndio kusema hatukupewa moyo wa kushindwa, tulipewa moyo wa kushinda, sababu tuko washindi juu ya washindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapana kuogopa, sababu tuko na mwenye ameshinda kifo na mauti, na siye tutashinda ile kifo na mauti, na hiyo siku tutakuwa naye katika umilele. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema tu maneno mabaya tuepukane nayo, tuachane na maneno mabaya, tuachane na maneno mabaya. Tukaenda katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 3:1-4, 3:1-4 inasema hivi. Kichwa cha neno kinasema maisha mapya katika Kristo. Inasema hivi: basi mkiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, tafuteni maneno yaliyo juu, pahali Kristo ipo akiketi kwa mkono wa kuume wa Baba Mungu. Tieni mafikiri yenu juu ya maneno ya juu, wala si juu ya maneno yaliyo duniani. 3 nasema hivi: kwa maana mulikufa na maisha yenu yamefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mnaona assurance tuko nayo. Ase maisha yetu imefichwa wapi? Katika Kristo, katika nani? Katika Mungu. Ndio kusema huyu Kristo yuko ndani mwetu. Kristo yuko ndani mwako. Wakati unashika neno la Mungu, wakati unashika maagizo ya Mungu, huyu Mungu anakaa pamoja na wewe. Wewe unakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yako. Na Biblia inasema sasa kila kitu chenye utaomba, sababu iko ndani yako na uko ndani yake, aseme uamini kama tayari amekwisha fanya nini? Amekwisha kupatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Eske mko mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Inafaa mupime mjikaze kunielewa, mjikaze kuelewa hivi niko ndani. Katika mashauri haya inasema wakati yenye tuko ndani ya Kristo tunakuwa viumbe vipya, maneno, mafikiri mapya, akili mpya, matendo mapya, kila kitu kikue mpya paraporo ya zamani. Zamani ulikuwa hivi, leo uko hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua wakati mtu anaamini na alikuwa mvuguvugu mpagani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumwamini na kwa nguvu. Mimi nakumbukaka mie wakati yenyewe mimi nasema mimi naamua kutumikia Mungu, watu balinishakiaka sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bakanishakia bakasema, eske huyu munganga kweli, huyu munganga, huyu mlevi huyu anaweza kuokoka? Bwana Yesu atusaidie sana. Bakanishakia. De façon que nilikuwa namaliza kazi magharibi, mimi naona mshiriki mmoja anakuya ananisindikiza. Jua nini? Nisipitie wapi? Bwana Yesu asifiwe. Make walikuwa wananifile. Wanifile waone kama sitakokota kadogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati yenye mimi nabatizwa akanipatia miezi 3. Aseme munganga, huyu munganga Akafanya miezi 3. Mama akaniambia sasa nao wataokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu mie ilikuwa nguvu niokoke. Ilikuwa nguvu niokoke. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pamoja na Mungu, ile miezi 3 kapita, miezi 6 kapita. Wakati miezi 6 ilipita, mwaka mzima inapita. Sasa mie lakini nilikuwa nakuwa na kakiu samoya, mimi nabakwepa tu. Mimi naenda napiga tu ka boxeni kadogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati nilikutana na Yesu, na ile date mimi naikumbukaka, ilikuwa le 3 août 98. Le 3 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwa Pasteur Mubindi, nikamwambia, nikalia, nikalia, nikamwambia tangia leo vyenye niko nafanya, vyenye mimi nafanyaka sitavifanyaka tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kiu ikaisha, na vile vyenye niko nafanyaka vikaisha. Nikabisema hapa vinaweza leta haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Hey, pamoja na Mungu tunayaweza. Njoko maana pale anasema seme maisha yetu imefichwa katika Kristo ndani ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujikaze na mimi nijikaze. Mwa hii safari tuko tunaenda kwenda mbinguni. Ujikaze na mimi nijikaze. Tuondoe uongo, tuache chuki, tusameheane. Biblia inasema hivi, pale kwa ile narudia kwa Efeso 32 inasema hivi, na muonyeshe mema ninyi kwa ninyi. Ya kwanza ile. Bwana Yesu asifiwe. Aseme Mkristo aoneshe mema kwa mwenzake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema nioneshe mema kwa mwenzangu, ndio kusema nitamuonesha hata na nikosea, mie nitafanya nini? Nitamsamehe, na kama iko na hitaji nitafanya nini? Nitamujibu kwa ile hitaji anakuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ni wa mubaya kwangu, nitafanya jinsi yote, sababu Yesu yuko ndani mwangu, nitafanya nimupatie ile anayokuwa anahitaji. Mimi najua kama haiko vyepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikakukosea tu hapa, na yambo hawezi nipatie. Ni bongo ni kweli? Si hapa kuko wenyewe biko humu hawasalimianake. Na biko mkanisa moya. Na sie wote tunamega mkate na tunakunya kikombe. Si tuko humu. Sasa ulizo ni hii, wewe mwenyewe unakuwa vile, je, unatarajia kwenda mbinguni? Hapana. Maana kuko unapoteza wakati yako bure. Ule kahaba atakutangulia wapi? Mbinguni. Njoko maana uondoshe ile tabia yenyewe ungali nayo. Kama uko Mkristo wa kweli, Mkristo mwanafunzi wa Yesu, ondosha uongo, ondosha chuki, ondosha matukano, ondosha hasira, ondosha kasirani, ondosha kelele, ondosha matukano yote, ondosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ya pili, cha kwanza tuwe pale kwa 32, 32, nawaza version ya ule ni 31, sijui. Inasema hivi: muonyeshe mema ninyi kwa ninyi. Ya pili inasema tukue wenye huruma. Bwana Yesu atusaidie sana. Huruma hii, unaweza kunipenda, mimi naweza kupenda, lakini kama sina huruma na wewe, unaweza nitakusaidia? Hapana. Unaweza nipenda na mimi nakupenda, lakini kama moyo wako hamuna ndani tunda la huruma, Biblia inakwambia ya kuwa unafanya kazi bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kusema katika upendo ongeza ndani huruma. Ile huruma itaacha unasaidia Yule mwenye anakuwa na hitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa mashauri, Biblia neno la Mungu linatuambia aseme tuwe wenye huruma, tuhurumiane katika safari ya kwenda mbingu. Unisikilie huruma na mimi nikusikilie huruma, unipende na mimi nikupende. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ya tatu inasema hivi, na njoo ya mwisho, tusameheane kama vile Kristo alivyotusamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kristo alitusamehe na hatukwenda hata kumwambia atusamehe, lakini yeye peke akaona tumepotea mbali, akaona tuko mugiza, akatusamehe na akatuita kwake, akatufanya kuwa wana wake, tukwe wa ndugu zake, tukwe warithi pamoja naye katika ufalme wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi na wewe lazima hii faktere tatu tukwe nazo. Tutende mema sisi kwa sisi, tuhurumiane sisi kwa sisi, na tusameheane sisi kwa sisi, ili tuoneshe ile umoja wetu. Tunapoonesha ule umoja wetu na katika safari ya kwenda mbingu, ili siku moja tumuone Yesu vile alivyo. Biblia inasema tutapanguzwa machozi. Ile mimi nasema haiko vyepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko vyepesi, lakini neno la Mungu linatuambia ya kuwa tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Nguvu. Ni yeye tu, mimi siwezi, wewe hauwezi, lakini ule Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia, anaweza kutubadilisha. Tunabadilika, tunakuwa Wakristo wanafunzi wa kwenda mbinguni, tusikuwe Wakristo wa jina tu. Na ile itatufanya wale wanapata neema, sababu wanajua kitu kinakuwa ndani mwetu, na kile kitu kinakuwa ndani mwetu tunakiwapatia. Tunapokiwapatia wanakuja. Wanapokuja msafari, tusiwakwaze tena. Kuko wakati unaleta kama Mkristo anabatiziwa, kisha batiziwa tena, wengi unaleta tena misharabaka kwake. Isifi tuone a progresse, basi unaanza mupiga bikokolo. Eske pale uko unafanya kazi ya Mungu? Unafanya kazi ya shetani. Ndio kusema wakati tunakuwa kanisani, tuko msafari ya kwenda mbingu, tuhimizane katika safari hii ya kwenda mbingu. Tutahimizana kwa kupendana, kwa kutendeana mema, kwa kuhurumiana na kwa kusameheana. Mungu abariki neno lake kwenu na kwangu. Amina. Sijui kama mtu anapenda wenda mwa hii mambo yenye mimi nasema, samwa mumoyo wake mnakuwa ndani chuki, samwa mumoyo wake mnakuwa ndani hasira, na ile hasira yake haishaki mbio. Sasa akose tungejikaza, angesimama tu ili tuweze kuomba pamoja, sababu hakuna kitu kinashindwa chenye Mungu anashindwaka. Angesimama tu asi tuombe Mungu pamoja. Tuombe Mungu pamoja, tuone kama ile hasira na uchungu inaweza toka ndani ya moyo wake. Akuwe na moyo wa kutenda mema, akuwe na moyo wa kuhurumia wenzake, akuwe na moyo wa msamaha. Kama yuko vraiment asimame, tuombe Mungu. Leo ni siku yetu. Leo ni siku yake. Asimame mtu mmoja mwenye hii mambo kabisa yamemgusa na anapenda abadilike ili neno kupitia Yesu Kristo aweze kupata changement ndani ya maisha. Asante ndugu yangu. Asante, asante. Mwingine yuko wapi? Tuombe. Asante dada yangu. Asante, asante, asante. Si vyepesi, tunavala mwili wa zambi, tunavala mwili, tunashindwa kusameheana, tunashindwa kutendeana mema. Asante, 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 asante. Mwingine yuko wapi?
Mwingine iko wapi? Asimame vraiment. Asante wapendwa, asante, Mungu akubariki. Asante, tujue kusamehe wale waliotukosea machungu yote. Kuko mwenye alikwambia neno mwezi wa kwanza na mpaka leo ungali naweka lile neno. Kama ungali pale, simama tuombe Mungu. Mkaribie hapa tuombe Mungu pamoja. Mfanye hatua ya pili ya kukaribia, tuombe Mungu pamoja kabisa, sababu haiko kwepesi. Hii mwili tunavaa, hii mwili inatukosesha amani, inatukosesha raha, tunashindwa kusameheana, tunashindwa kabisa kutendeana mema, sababu na kila mtu anasema uongo na mwenzake anamdanganya. Na ile sio vizuri katika safari hii ya kwenda mbingu. Basi acha tuombe Mungu kwa hawa wenyewe wamesikia kuwa Mungu wa mbinguni awasikilie huruma, aondoshe ile vikwazo yote na kwa ndani ya moyo wao, na tangia leo wakamate uamuzi ya kuweza kusamehe na kuweza kushirikiana tena na wale wapendwa wenye wamekosana nao. Acha tunyenyekee basi chini ya mkono wa Mungu uliye hodari. Mimi siwezi, lakini Roho Mtakatifu anaweza. Anaweza kubadilisha maisha yenu. Anaweza kufanya maisha yenu yakuwe maisha mazuri ya kwenda mbinguni. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu, Baba mtakatifu wa Israeli, ni wewe Baba ninayeita Yehova. Ulisema tukuite na wewe utatuitikia, utatuonesha mambo mazito yale tusiyoyaweza, wewe utatuwezea nayo. Njoko maana wapendwa, dada zako na kaka zako wamefanya hatua baada ya kulisikia neno, maisha mapya. Neno lako linabadilisha mtu, linamfanya kuwa mtu mzuri, mtu mwenye na kufanana, mtu mwema sawasawa na wewe, mtu mwenye huruma sawasawa na wewe, mtu mwenye kusamehe sawasawa na wewe. Baba, wamefanya hatua. Ni wewe sasa kwa kuweza kuwasamehe makosa na dhambi zao. Ni wewe unakuwa na uwezo wa kupandikiza kweli ndani ya nafsi ya mioyo yao. Ni wewe wa kutia mambo mema ndani ya mioyo yao, mafikiri mema ndani ya mioyo yao, watembee kama vile wewe ulivyotembea hapa chini ya jua. Watembee kama vile wakina Petro, watembee kama vile kina Paulo, sababu Paulo na anasema tumuige kama vile anaiga Kristo. Na wao e Mungu wakuige kama vile wewe na Mungu mnakuwa katika hali ya umoja, mnakuwa katika hali ya upendo, na ile upendo ukatuachia nayo, ukaambia baba yako mbinguni aseme hawa usiwaondoshe duniani, lakini uwapatie wakuwe moja kama nyinyi mko moja. Hawa wapendwa nao tunawaombea umoja kama sisi tuko umoja pamoja na wewe. Neno lako ni kweli, basi ile kweli yako iwafanye kuwa huru kweli kweli. Zambi uziondoshe, uwasafishe na ile damu ya msalaba Goligota. Mungu kasema yote yamekwisha. Basi zambi na makosa yakwishe ndani yao. Ndivyo tunavyowaombea kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu awatendee mema, awasamehe na awabariki.